Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركها على البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. Ndugu zanguni watazamaji wa Africa TV, tunakaribishana tena katika kipindi cha Bulughu al-Maram. Itakumbukwa kwamba kipindi cha mwisho kwa pamoja au kipindi kilichopita tulikuwa tumeelezea sijida maalumu kwa ajili ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya yani tajaddudu neema, kupata neema mpya, au indifau naqama, au kuondokwa na tatizo fulani. Kwa hiyo tukawa tumesoma hadithi ya Abi Bakara radhiyallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa idha jaahu amrun yasurruhu, akifikiwa na jambo ambalo linamfurahisha, kharra sajidan lillah, huporomoka kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Tukiendelea na maudhui hiyo hiyo, kuna hadithi ya Abdurrahman ibn Auf. Abdurrahman ibn Auf, mmoja kati ya al-ashara al-mubashirina bil janna, 10 waliobashiriwa pepo, Allah muiradhi yeye na masahaba wote. Anasema Abdurrahman ibn Auf, sajada an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fa atala as-sujud, Mtume alisujudu akarefusha mno sana sijida. Thumma rafa'a ra'sahu faqal, baada ya kusujudu sana muda mrefu, Mtume akanyanyua kichwa chake na akasema, inna Jibrila atani, Jibrilu alinijia, fabasharani, akawa amenipa bishara, fasajadtu lillahi shukra, nikamsujudia Allah kwa kumshukuru, Hii hadithi ameipokea al-Imam Ahmad, Imam Ahli Sunna wal Jamaa, na imesahihishwa na Al-Hakim rahimallahu al-jamia. Abdurrahman bin Auf anasema siku moja Mtume alisujudu, fa atala sujud, akarefusha sana sijida. Baadaye Mtume alivyonyanyua kichwa akasema, akielezea sababu ya ile sijida kwamba Jibrilu alinijia akanipa bishara, nikamsujudia Allah kwa kumshukuru. Taib, asualu almihwari huna, swali la msingi sana ni bishara gani ambayo Jibril alimpa Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka Mtume akaporomoka chini kufanya sijidatu shukri au sujudu shukri. Hii bishara anasema Sheikh Al-Fauzani hafidhahullah kwamba bishara yenyewe wa Jibril alayhi salam qad ata an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fa akhbarahu anna Allah subhanahu wa ta'ala qala. Bishara yenyewe Jibril alivyofika kwa Mtume, Jibrilu alimwambia Mtume kwamba Allah amesema, man salla alayka salatan wahida salla alayhi biha ashara, atakaye kuswalia, atakaye kuombea wewe mara moja, Allah atamfanyia mara 10. Kwa hiyo atakayemswalia Mtume kumwombea Allahumma salli wa sallim alayhi mara moja, Allah atamfanyia mara 10. Hii ndiyo bishara ambayo amepewa Mtume, ikawa amesujudu kwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hadithi kasabikihi, kama iliyotangulia, yenyewe inaonyesha mashuruia kwamba ni jambo la kisheria sujudu ya shukuri Kusujudu kwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala unapopata neema fulani au linapoondoka tatizo fulani kubwa ambalo lilikuwa linakusumbua. Dalili nyingine katika maudhui hii, wa anil Barai ibn Azib radhiyallahu anhu, kutoka kwa Baraa ibn Azib, sahaba wa Mtume huyo kama masahaba wengine, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam ba'atha Aliyan ila al-Yaman. Baraa asema Mtume alayhi salatu wassalam alimtuma Ali, Mtume alimtuma Ali aelekee Yemen. Mtume alimtuma Ali radhiallahu anhu aelekee katika nchi ya Yemen. Bas, hadithi ni ndefu, kuna mazungumzo mengi, lakini baadaye anasema fakataba Aliyun radhiyallahu anhu biislamihim. Taban Ali alitumwa aelekee Yemen kwa dawa, akafanye dawa, akawalinganie. Na Mtume alikuwa akiwatuma masahaba mbalimbali, mtuma Muadh, akamtuma Ali radhiallahu anhuma na masahaba wengine mbalimbali. Sasa Ali baadaye akamwandikia Mtume kwamba watu wamesilimu, watu wengi huko wameukubali Uislamu. Tabani kuna bishara kubwa, kuna bishara nzuri zaidi ya watu kusilimu, kuingia katika Uislamu, kupata nuru ya Uislamu, dini ya haq. La shaka kwamba hii ni bishara la tudhahiha bishara. Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia Ali huyu, la an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairun laka min humri annaam. Allah akimuongoa mtu mmoja kupitia wewe, hiyo ni bora kwako kuliko ngamia wekundu. Kwa hiyo baada ya kupata hiyo bishara Mtume, falamma qaraa Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam alkitaba, Mtume aliposoma ile barua ya Ali ikimuelezea watu wengi wa Muslimu wa Yaman kukubali Uislamu, i'tanakul Islam, wameingia katika Uislamu, wameukubali, wameingia katika dini ya haq. Inna dina inda Allahi alislam, dini ya haki mbele ya Allah ni Uislamu. Basi Mtume alivyosoma hivyo kwamba wamesilimu, kharra sajida, akaporomoka chini. Naam, hiyo ni sijida aina takbira, akaporomoka chini akimsujudia Allah subhanahu wa ta'ala, shukran lillahi ala dhalika, akimshukuru Allah. Kwa nini? Kwa neema hiyo ya dawa yake kukubalika, watu kuingia katika Uislamu, watu kutoka katika jahilia, watu kutoka katika almilalu adhalla, milali potofu, wakaingia katika Uislamu. Hii hadithi ameipokea al-Imam al-Baihaqi katika As-Sunan al-Kubra wa asluhu fil Bukhari. Asili ya hii hadithi ipo katika Bukhari. Shahid katika hadithi, Mtume baada ya kuletewa habari njema za watu wa Yaman kusilimu, alifanya sijida ya shukr, aliporomoka chini akasujudu kwa ajili ya Allah, akimshukuru Allah kwa neema hiyo, kwa jambo hilo ambalo ni nzuri na ni taarifa njema kwa Waislamu wote. Kwa hiyo swala la kusujudu kwa ajili ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kipata neema fulani au limeondoka balaa fulani, ima neema inakuhusu wewe au inawahusu sairul muslimin, Waislamu wengine, hili jambo ni jambo la kisheria na tuhuishe hiyo sunna, yani takadu takunu mina sunani almahjura, yani inakaribia kuwa imehamwa, haionekani sana. Kwa hiyo watu tujitahidi katika hilo, sababu unaonesha kumshukuru Allah, na Allah ameahidi la in shakartum la azidannakum, mkinishukuru nitawaongezeni, wala in kafartum inna adhabi la shadid, mkinikufuru adhabu yangu mufahamu kwamba ni kali. Tayib, baada ya mlango wa sijida mbalimbali, sijida za sahau ambazo ni mbili, Ya ima mtu amesahau kitu katika sala, amezidisha, amepunguza, au alikuwa na shaka. Pia tumesoma sijida ya tilawa, kuna aya maalumu ukizisoma unatakiwa usujudu, kama aya wasjudu waqtarib, au idha quria alaihimul quranu la yasjudun, au fasjudu lillahi waabudu, na aya zingine mbalimbali. Tukazungumzia sijida ya shukur ambayo tumetoka kuizungumzia sasa hivi. Twende katika mlango mwingine mpya, babu salati tatawwu'i. Mlango unazungumzia swala za sunna. Tayib, kuna swala za faradhi ambazo ni lazima mtu azisali, akiacha anastahiki madhambi, na kuziacha sala tano kabira min alkabair, dhambi kubwa katika madhambi makubwa. Bali hata kusamehewa madhambi mengine, sala la kwamba Ijumaa mpaka Ijumaa, Ramadhani mpaka Ramadhani zinafuta madhambi. Inijtunibatil kabair, utafutiwa madhambi kama utakwepa, utaacha madhambi makubwa. Miongoni mwa madhambi makubwa kuacha sala tano. Naam, fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u as-sala wattaba'u shahwa fasawfa yalqawna ghayya. Kaja kundi wameacha sala, wattaba'u shahawat, kwa wanafuata matamanio tu, hawa watapata adhabu kali. Bal wanawachuoni wengi wamefikia kumkufurisha asiyesali kiujumla, sawa sawa ameacha jahdan liujubiha, kwa kukataa kabisa si lazima, au ameacha kasalan wa tahawunan, kwa uvivu tu kwamba sijajaliwa, niombeeni. Wachuoni wengi wamewakufurisha wote hao, ikiwemo al-Imam Ahmad rahimahullah, Ibn Taymiyyah, Ibn al-Qayyim na wengine mbalimbali. Naam, na Ibn al-Qayyim katika risala yake ya Hukumu Tariki Sala ameleta dalili 20 na yani bid'un wa ishiruna dalilan, 20 na zinazothibitisha kufuru ya tariki sala. Kwa ala kulli hal, tukiachana na mambo hayo ya kuhukumiana, ni hatari kubwa mtu kuacha sala tano. Sasa katika rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea na sala za sunna ili zizibe baadhi ya mapengo ambayo yapo katika sala tano. Labda hapa khushu yako ilikuwa ndogo kidogo, hapa ilikuwa hivi. Swala za sunna zinakuongezea wewe rasiduka, yani ile balance yako, ile akiba yako katika thawabu. Twende mapumziko, tukirudi tuingie katika mlango wa salatu at-tatawwu'i. Barakallahu fikum.
إلهي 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 وخلاقي إلهي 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 وخلاقي إلهي.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu tena mpenzi mtazamaji wa Africa TV. Tuna mlango sasa wa sala za sunna. An Rabi'ata ibn Maliki al-Aslami radhiyallahu anhu qala, hadith kutoka kwa Rabi'a ibn Malik. Rabi'a ibn Malik alikuwa katika ahlu sufa, wale masahaba maskini ambao walikuwa wanakaa pale katika msikiti wa Mtume pale Madina. Yeye alikuwa katika kundi hilo. Kana khadiman li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mtumishi wa Mtume, amemtumikia Mtume na amekufa katika mwaka wa 63 radhiyallahu anhu. Rabi'a bin Malik radhiyallahu anhu amesema, qala liya an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, siku moja Mtume aliniambia. Alikuwa mtumishi wa Mtume. Mtume sasa, Mtume anamlipa kheri, anamlipa wema. Man sanaa ilaikum ma'rufan fakafiuhu, Hiyo ndio msemaji wa maneno, atakaye kufanyieni wema basi mlipeni wema pia. Khalas. Kwa hiyo Mtume akamwambia huyu Rabia, sal, omba, niombe, hebu omba kitu. Faqultu, nikamwambia as'aluka murafaqataka fil janna, nachoomba niwe karibu na wewe peponi. Yani uniombee kwa Allah, kama uniombee dua, ufanyaje, unielekeze njia, shida yangu niwe karibu na wewe peponi. Swala zito. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Rabia, aw ghaira dhalik, au hamna lingine zaidi ya hilo? Huwezi kuomba lingine? Faqultu, nasema huwa dhaka, hilo hilo, shida yangu ndo hiyo hiyo. Mi shida yangu ni karibu na wewe katika janna, katika pepo. Naam, la ghair. Tumekuwa sisi tumeambiwa omba tena, mimi nataka hivi, nataka dhahabu, nataka gari, nataka. Lakinnahum ahlul himam alaliya, taban masahaba himma zao ni za juu mno. Yani wao shughuluhum shaghil talabul janna, bas kitu ambacho kinawashughulisha na kuwa keep busy ni kutafuta pepo, ndo namba moja, mengine ya ziada. Akasema huwa dhaka, shida yangu ni hiyo tu, asaluka murafaqataka fil janna. Bas Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuelekeza sasa njia za yeye kuweza kuingia peponi, bali kukaa sehemu nzuri ambayo atakuwa karibu na Mtume. Mtume akamwambia fa'inni ala nafsika bikathrati sujud, nisaidie mimi juu ya nafsi yako, juu ya hiyo shida yako, tusaidiane. We mwenyewe toa msaada kwa kusujudu sana, kuswali sana, swali sana, kusujudu sana, kuswali sana. Tajwa sijida, imetajwa sala taban. Kwa hiyo unavyozidisha sala mara nyingi unajijengea mazingira ya kuingia peponi, bali kukaa karibu na Mtume alayhi salatu wassalam. Hadithi amepokea Imam Muslim rahimahullah, hadithi ya 489 katika Sahihi Muslim. Naam. Hii hadithi pia Imam Ahmad ameileta hii hadithi, na katika riwaya Imam Ahmad yule Rabia ibn Malik, katika riwaya Imam Ahmad alimwambia Mtume alivyoambiwa omba, alimwambia as'aluka an tashfa'a li minan nar, shida yangu naomba uniombee mimi niokoke na moto. Hakadha jaa fil Musnad, ninaomba uniombee niokoke na moto. Taib, hii riwaya inaonesha hata kule kwamba naomba nikae karibu na wewe pepo, sio kama anamuomba Mtume pepo. Mtume hana pepo na moto, hivi vitu vya Allah, lakini alikuwa anamuomba Mtume amuombee kwa Allah. Hii hadithi isifanywe ni ushahidi wa kumuomba Mtume vitu ambavyo vipo nje ya uwezo wake, lakini Mtume aombe, amuombee kwa Allah, amfanyie wepesi kuingia peponi. Kwa hiyo riwaya Imam Ahmad ipo wazi, as'aluka an tashfa'a li minan nar, ninakuomba uniombee, masalatu shafaa, uniombee mimi niwekwe mbali na moto. Naam, faajabahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bima dhukir, Mtume akamjibu jibu lililotajwa kwamba wewe mwenyewe jisaidie sasa kwa kuswali sana. Ukiswali sana maana yake utapata pepo na kukaa karibu na Mtume. Ukiswali sana maana yake utakaa mbali na moto. Kwa hiyo hii hadithi ni ushahidi wa kukithirisha swala za sunna. Hiyo ndiyo njia kubwa na pekee ya kusaidia kuingia katika janna, katika pepo, bal kukaa karibu na Mtume, bal kuepukana kabisa na moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ambao ni mkali, hatuwezi. Moto ni mkali mno, moto ni mkali. Wewe angalia, Mtume anasema joto, unaona joto kali kipindi fulani ni moto huo unachemka. Baridi kali, shiddatu zamhari, pia ni moto unapumua. Moto duniani imeletwa 1% tu katika ngapi, sijui 69 ngapi zimebakishwa huko, ukali wake upo. Hiyo moja ndio ambayo tunaitumia sisi, masala ya nini, msharifu, umeme, moto gani, 1%, kuna 60 na zimebakia huko.
Fattaku nara walau bishiqqi tamra, watu waogope moto hata kwa kutoa sadaka, hata kipande cha tende. Moto ni hatari. Kwa hiyo miongoni mwa asbab za kukaa mbali na moto na asbab za kukaa katika pepo, pepo ambayo ina kheri nyingi, pepo ambayo tumeambiwa mambo mengi, kuna mahuru ain, kuna azwaju mutahara, wake kutahara kabisa, kuna mito mbalimbali ya asali, mito ya pombe sio na matatizo, mito ya maziwa lam yataghayyar ta'mu, maziwa ambayo hayajachange, hayajabadilika ladha yake. Kuna walahmi tayri mimma yashtahun, nyama za ndege watu wanaowataka. Yani neema mbalimbali. Watu wakithirisha sala za sunna sambamba na faradhi. Na sunna yoyote ambayo unapoiendea inajenga mahaba, unapendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallam katika alhadithi alqudusi anasema, Allah anasema katika hadithi ndefu, wafihi wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibba, haachi kuwa mja wangu anajipendekeza kwangu, anajisogeza kwangu mimi kwa sunna mpaka ninampenda. Atafanya sunna, swala za sunna, funga za sunna, hata uhibba, mpaka nafikia sehemu atapata mapenzi. Fa idha ahababtuhu, nikimpenda sasa basi, nikimpenda, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bi, mimi nitakuwa ndo sikio lake sasa, nitakuwa ndo macho yake, ndo mkono wake, ndo mguu wake. Yaani Allah atakupa taufiki katika viungo vyako vitumike katika khairati. Hadithi nyingine ambayo inatueleza baadhi ya sala za sunna, baada ya kuona hadithi ya kwanza katika mlango inazungumza kiujumla miongoni mwa sababu za kuingia peponi na kuepuka moto ni kukithirisha sala. Sasa hebu tutajie basi hizo baadhi ya sala za sunna tujipinde nazo ili tuingie peponi, tukae karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi ifuatayo inaanza kutaja hizi swala, zipo nyingi, zipo nyingi, na hii ni kheri kwamba umeshindwa ile fanya ile, umeshindwa huku fanya huku. Lidhalik bawaba an-Nawawi fi Riyadh kwamba kuna mlango kathratu turukil khair, namna njia za kheri zilivyokuwa nyingi. An Ibn Umar radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Abdullah ibn Umar, Allah amwiradhi yeye na baba yake. Ibn Umar amesema hafidhtu minan nabii sallallahu alayhi wasallam 10 rak'atin, nimehifadhi kutoka kwa mtume rakaa 10 sunna hizo. Kuna rakaa 10 nimezihifadhi kutoka kwa mtume. Rakaataini qabla dhuhuri, rakaa mbili kabla ya dhuhuri. Kabla ya dhuhuri kuna rakaa mbili ama nne, naziswali msikitini ama nyumbani. Ukiweza kuziswali nyumbani fa huwa khair, ndo bora zaidi. Wa ila upo sokoni umeenda msikitini, waswali kabisa msikitini kama nafasi hauna ya kuswalia nje ya masjid. Rakaa mbili toba, naam, na hizi ni kablia, bora ukaziswali msikitini, lakini mtume kwa anaswali nyumbani, yupo karibu na msikiti anaswali, afu anaingia msikitini kama ambavyo hadithi mbalimbali zinaashiria hivyo. Wa rakaataini baada, na rakaa mbili baada ya dhuhuri. Wa rakaataini baada al-maghrib fi baitihi, na rakaa mbili baada ya magharibi nyumbani kwake mtume. Baada al-maghrib umerudi nyumbani, asali magharib faradh msikitini, unaenda nyumbani unaswali baadia. Naam, swali nyumbani faida yake ni nini? Vijana wanajifunza, wanaona baba anasali, mama anasali, vijana wanapata mafunzo. Lakini Mtume amesema la taj'alu buyutakum qubura, msifanye nyumba zenu kuwa ni makaburi. Nyumba kuifanya kuwa ni kaburi, kuto kuswali, kwa sababu makaburini haifai kuswali. Katika nyumba yenu kama hamswali mle katika nyumba hapaswaliwi, haina tofauti na kaburi. Hakadha qarara almas'ala al-Albani rahimahullah fi ahkam al-janaiz. Fa muhimu wewe mwanaume lazima uswali sunna masjid, uswali faradhi msikitini, salatul jamaa, lakini nyumba yako uihuishe kwa kuswalia sunna pale nyumbani.
Mwanamke ataswali pale nyumbani swala ya faradhi, kwa sababu yeye nyumbani kwake ni bora kuswali kuliko masjid, ijapokuwa anaruhusiwa kuswali masjid. Wa rak'ataini baada al-isha, rakaa mbili baada ya swala ya isha. Sunna pia fi baitihi, pia hii nyumbani kwake Mtume alikuwa akisali. Kwa baada ya isha pia rakaa mbili kuswali nyumbani ni vizuri pia. Wa rak'ataini qabla subhi, sunna nyingine rakaa mbili kabla ya swala ya alfajiri. Hizi rakaa mbili kabla ya swala ya alfajiri ni rakaa mbili nzito sana. Mtume amefikia kusema rakaata alfajiri khairun min ad-dunya wa ma fiha, rakaa mbili hizi za alfajiri ni bora kuliko dunia na vilivyomo ndani ya dunia. Zinaswaliwa kabla ya faradhi ya alfajiri. Alfajiri imeshachomoza, pameadhiniwa, Mtume alikuwa anaswali alafu analalia upande wa kulia akikumbuka siku ambayo atalazwa kaburini takuwaje. Mtume alikuwa anajikumbusha kifo. Kwa hiyo tujitahidi kujali hizi sunna biidhnillahi azza wa jalla, ili mapungufu yetu katika swala ya faradhi yazibwe na hizi sunna na tujiongezee yani malipo yetu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Tukutane katika kipindi kingine. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hadithi nyingine ambayo ya inahimiza sala za sunna, tupo katika mlango wa salatu tatawwu, sala ya sunna. Wa an Aisha radhiyallahu anha, kutoka kwa mama Aisha, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, hakika mtume, kana la yad'u arba'a qabla dhuhuri,